Kunge mpira yake, kunge mpira yake kwanza huyu. Kafanya kazi kubwa leo.
Unapiga picha watu umefunga.
Dakika 90 zimetimu, ilikuwa ni mbungi kali kweli kweli, mbungi ambayo imekutanisha wanamoshi wawili kwenye pitch, Chahua FC wakiibuka bao 6 kwao, lakini Gumba FC wakiibuka na goli moja. Na hapa niko na mfungaji wa hat-trick Leonard. Niambie ni namna gani unajihisi furaha leo hii?
Mchezaji napenda kumshukuru kocha Mkubwa Mwalimu Mwenje kwa mapambano aliyofanya, ilikuwa mgumu sana, lakini sio sana pembeni, kwa tunashukuru.
Mechi mbili Chahua wamecheza, lakini leo hii umejitambulisha kwenye huu mzunguko na kuona umekuwa msaidizi hasa kwenye eneo la ushambulizi. Niambie, ilikuwa ni rahisi na ngumu kiasi gani kufunga hii hat-trick leo hii?
Mara ya kwanza kwa mchezaji mpira kona, kisha kwa mshtuka mara kwanza kupata mpira kulingana na jua nacheza vipi na vipi nakumbuka na karibuni na wapinzani wangu, hivyo tu nyepesi sana.
Waliomzunguka ni mashabiki wa Chahua wamekulaki kwa kile ambacho wanaweza. Wamesema huenda wewe ni miongoni mwa hao walitoka nyumbani, lakini hawana cha kukupa zaidi ya kukulaki na vile ambavyo wenyewe wanataka. Tuambie, una neno gani zuri kwao?
Nawapenda.
Asante Leonard. Na ni neno la shukrani kwa Leonard akisema kuwa anawapenda sana sana mashabiki wa Chahua FC. Lakini pia niko na essential defender wa timu ya Gumba. Kazi bure tuambie, ilikuwa ngumu kiasi gani leo kupangua safu ya ushambulizi wa upande wa Chahua?
Kwanza nitangulie kumshukuru Mwenyezi Mungu kumaliza mchezo salama. Kweli leo baadhi ya maeneo tumezidiwa, kwa hiyo ilikuwa ngumu kufanya makosa wenzetu wametumia makosa yetu tumepata msumari, kwa hiyo
Pole kwa hili ambalo limetokea, lakini pia mashabiki wa Gumba wako hapa, unaweza pia una neno la kusema kwao angalau kwa siku ya moyo.
Neno la kusema, tunamshukuru Mungu tumetoka kwenye mashindano, ila tutajipanga kwa mashindano yajayo. Ila nawapa pole kwa matokeo ya leo, kiukweli sio mazuri sana, kwa hiyo watusamehe kwa hilo.
Kila la heri pia kwenye maandalizi ya michuano hii mwakani.
Haya, asante sana.
Na ni kazi bure Rashid Moyo, na bila shaka tukiwa kwenye viwanja hivi, lakini bado tuko na onyeshana na makocha wa timu zote mbili, Mohamed Dando. Mohamed Dando. Ismail coach wa Chahua FC leo hii, mashabiki wakimuona kuwa amefanya jambo la maana kweli kweli. Dando, mechi ya pili mashabiki kama vile walikuja na matokeo mfukoni, lakini huenda umekwenda kufanya homework ya maana mno. Niambie, ulikwama wapi kwenye mechi ya pili ukaenda kufanya homework kule ulikofanya, lakini leo hii umeibuka kwa goli nyingi zaidi. Kipi hasa ulifanyia mazoezi kwenye uwanja wa mazoezi?
Ya cha kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ya kupata ushindi mkubwa, sio ushindi tu, ni ushindi mkubwa sana kwa Chahua. Cha kwanza maandalizi yetu, maandalizi ya ndani ya uwanja, lakini pia nje ya uwanja, namaanisha kwamba safu nzima ya uongozi wa Chahua kwa kushirikiana na uongozi wa timu ya Chahua. Nakosa maneno kwa sababu ni furaha kubwa sana kuona kwamba wanachahua wamenizunguka hapa kwa matokeo mazuri. Ni furaha kubwa sana mpaka nakosa maneno ya kuzungumza.
Najua namna gani una furaha kwa sababu ya umati ambao umekuja kukulaki leo hii, lakini tuambie neno zuri kwao, neno la matumaini kwao, neno ambalo huenda mashabiki ambao wamekusanyika hapa leo hii wanajisikia kuwa uzuri kweli kweli. Mohamed Dando kwako.
Ya, hii siwe tu kwamba kwa mashabiki, mimi nizungumze tu ukweli kabisa kwamba baada ya kushinda mechi ya kwanza, mechi ya pili tulipopata suluhu, mashabiki wakawa wamenyong'onyea, lakini nikarudi kwa uongozi nikawaambia yes, football ni jinsi ilivyo, ina matokeo ambayo sometimes yanaumiza. Nikawaambia kwamba mechi ya mwisho tutapata matokeo mazuri, watafurahi, na nawaahidi wanachahua kwamba ardhi ya nyumbani tutafanya mazuri zaidi, na wahakikishia washabiki wa Chahua kwenye hili kombe lazima libaki Chahua, kombe lazima libaki Chahua. Kama mashabiki wa Chahua, mimi nikiwa kama kocha wa Chahua United niseme tu kwamba kombe linabaki Chahua, tuwe bega kwa bega, lakini pia kama mashabiki wa Chahua lazima mjue kwamba timu yetu ina viongozi ambao wanafanya kazi kubwa sana, kazi kubwa sio kitoto. Kwa hiyo viongozi wamesimama kwenye nafasi yao, wanafanya kazi vizuri, na sisi kama mashabiki tusiwaangushe viongozi. Tuje uwanjani tutoe support ya kutosha. Na mimi pia nikiwa kama kocha nitasimama kwenye nafasi yangu kuhakikisha kwamba Chahua kombe linabaki.
Asante sana Mohamed Dando.
Asante sana.
Si maneno yangu haya, ni maneno ya Mohamed Dando akisema kombe linasalia hapa hapa. Ni maneno ambayo bila shaka amezungumza akiwa na furaha kubwa. Na hapa unatazama ni mashabiki wa Chahua FC kutoka hapa viwanja vya shule ya sekondari Chahua. Kumbuka kuwa hii ni ligi bora zaidi kuwahi kutokea Mafutani Cup. Tunapewa nguvu na JSC Pharmacy and Cosmetics. Tunapewa nguvu pia na Dr. General Supplier. Mimi ni Nasri Matingisa, mzee wa raga. Kwa heri, nikuage kwa shauku kubwa kweli kweli. Bye bye.